Nayeongea mbele yenu naitwa Engineer Aivan Maganza, ni mwenyekiti wa vijana TLP Taifa au UVTLP. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa kututembelea leo, na sisi tukasema kuna mambo tunataka tuendelee kushare na nyie ambayo yanaendelea katika kitaifa, lakini pia kuna mambo ambayo kama ajenda yetu sisi kama sisi chama au umoja wa vijana. Nadhani ni mwaka sasa umeshaanza, mwaka umeanza vizuri kabisa baada ya mwaka jana kumaliza uchaguzi, sasa hivi tunaenda kwenye zoezi la kujenga maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo sisi kama sisi umoja wa vijana tuna kitu cha kutaka kuongea baada ya kuona kuna mambo mengi sana yanaendelea kitaifa kuhusiana na mambo ajenda mbalimbali ambazo zimeibuka ghafla. Kwanza kubwa zaidi au kubwa sana ambalo limetusihi sisi tukasema tuchukue hii hatua. Kwanza tumeona toka rais wetu huyu mpya, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa rais, amekuwa akihimiza sana umoja wa kitaifa, amekuwa akihimiza sana watu kuungana kwa pamoja na kufanya maendeleo ya kitaifa. Kwa hiyo tumeona ni mtu ambaye ana maono ya kuliunganisha taifa bila kujali itikadi za vyama, kujali itikadi ya imani ya mtu, au bila kujali mtu anatoka katika sehemu gani yoyote, ili mradi ni Mtanzania basi atahusika katika mambo yote yanayomhusu Mtanzania. Sasa tunaona mambo mengi yameibuka, na kiukweli kabisa sisi kama umoja wa vijana lilitushtua sana baada ya kuona kuna baadhi ya mabaraza ya vijana ya baadhi ya vyama yamekuwa kama yanabeba ajenda ambazo kihalisia kabisa kwa mtu ambaye ni msomi huwezi ukaleta ajenda ambayo ni kubwa ambayo haikuwepo kwenye ilani ambayo imepita ya sasa hivi inayotumika. Kama tunavyojua mwaka jana tulifanya uchaguzi na bahati nzuri ilichokuwa kimetokea, uchaguzi uliisha kwa amani na Chama cha Mapinduzi kilishinda. Baada ya kuwa kimeshinda, kwa maana nyingine wananchi walikuwa wameona waipe ridhaa iongoze nchi kwa kupitia sera au ilani yao ambao walikuwa wameiandika, ambayo hiyo ilani yao ambayo ina kurasa nyingi, hakuna sehemu imeandika kwamba inazungumzia jambo la katiba. Sasa hivi tumeona Bavicha, tumeona hata Chadema wameenda baadhi ya maeneo wameanza kuongea, wanataka katiba mpya, wanataka tume huru, wanataka vitu vingi sana. Sasa sisi tukaona sasa hivi kama taifa tuna vitu vingi sana, tuna miradi mingi sana ambayo inaendelea. Kiukweli kabisa tunaona kuna uhitaji mkubwa sana serikali ikawekeza nguvu kwenye hiyo miradi ili ikaweza kukamilika, ikaweza kunufaisha wananchi. Miradi ya SGR inaendelea, bwawa la Rufiji kule la umeme linaendelea, vyote hivyo vinataka hela. Tunaona leo waziri wa fedha anakimbizana huku na huku kuja kutafuta sehemu ambako tutapata hela ili kuweza kufanya maendeleo yakakamilika. Tunajua katiba wanaoitaka wao hii Bavicha sasa hivi halikuwa kama hitaji limekuja tu ghafla, lilikuwepo kwa kipindi cha nyuma, mchakato ulishaanza, lakini bahati mbaya uliishia nusu, uliishia njiani. Tunajua vizuri kabisa mchakato wa katiba ulikwama kwenye bunge la katiba baada ya kuwa wanasiasa wanavutana, nani anataka serikali mbili, nani anataka serikali tatu. Hakuna ajenda iliyokuwa inapita pale, waligombana kwamba wananchi wanataka maji au tuweke maendeleo fulani ya wananchi. Kwa hiyo huu mjadala wa katiba ulikwama, ulikwamishwa na wanasiasa wenyewe kwa kutaka serikali iundwe vipi, vyeo vikae vipi, ndio maana tulikwama. Kwa hiyo wananchi hawana shida na hili jambo. Wao ajenda yao kubwa sasa hivi ni kuangalia tunatoka wapi. Tumeshaingia uchumi wa kati wa chini, lakini tunataka twende uchumi wa kati wenyewe ule tunaotaka. Kwa hiyo lazima tuhakikishe miradi mikubwa inatekelezwa, lakini pia serikali na vipaumbele. Tunachosema sasa hivi hatuongelee Chama cha Mapinduzi kwa sababu Mtanzania yeyote yule, ilani inayofanyika hiyo ya Chama cha Mapinduzi ndio inayoongoza kwa nchi nzima, kwa mtu aliyekuwa na chama, asiyekuwa na chama na vyama vingine vyote. Hiyo ilani haina jambo la katiba. Katiba linatumia mabilioni ya hela. Tuliona ile iliyopita mwaka juzi iliyokuwa imeleta ilitumia karibia bilioni 400 nadhani, na bado haikukamilika. Sasa tunataka tuone hawa Bavicha wao watuambie walienda kwa wananchi gani hawa waliosema kwamba ajenda yao ni katiba, kwa sababu sisi tunakaa na wananchi uraiani, hatujaona mwananchi akisema kwamba anataka katiba mpya. Wananchi mahitaji yao wanataka maji yawepo, wananchi mahitaji yao wanataka umeme uende vijijini, wananchi wanataka dawa mahospitalini na kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo sisi tunasema hizo ni ajenda za Chadema. Kwa hiyo hiyo jambo tunaomba huo mjadala ufungwe, kwamba tuendelee na mambo mengine. Tunachojua wao hawako tayari kukaa meza moja kwa ajili ya kujenga utaifa. Tumeona mama yetu baada tu ya kufungua lile bunge alisema ana nia njema kabisa kukutana vyama vya siasa ili sasa tutoke kwenye siasa zile za uchaguzi za kupakana matope, tuende kwenye siasa za kujenga taifa letu liweze kunini kuinuka. Hakujali itikadi za chama.
Baada ya kusema hivyo, kabla hajaleta au watu hawajaenda kukutana, tumeona Chadema wameanza mikutano, mara tunataka katiba mpya, mara tunataka haki za watu, mara wafungwa wote watolewe. Haiwezekani kila siku mtu anapoamka tu chama kinaamka kinasema kinataka hichi, kinataka hichi. Ina maana hawajui kazi ya ilani yao. Chadema wana kamati yao iliandika ilani. Sasa watu waambie walikuwa wale watu wana kazi gani kama kumbe inawezekana ukawa unaleta ajenda tu ambazo ziko nje ya ilani na mambo yanaenda. Kwa hiyo hatutaki mambo ambayo hayakuwepo kwenye ilani yakatekelezwa sasa hivi. Tunachotaka wao waje watuambie kwenye shida ya maji tunatoka vipi. Tunachotaka waje watuambie kwenye mikopo ya vijana tunaboresha vipi watu wapate mikopo na waweze kunufaika. Tunachotaka watoke watuambie tunapelekaje umeme vijijini. Tunachotaka watoke watuambie miradi ya SGR tunaimalizaje. Tunachotaka watoke watuambie mradi wa Rufiji tunaumalizaje. Hiyo ndo tunayotaka. Lakini sio mtu aje analeta kitu ambacho hakipo, automatic wanakuja kudai kitu ambacho hakipo. Hilo fungu la katiba linatoka wapi? Katiba imetoka kupitishwa juzi. Haya, tumetoka kupitisha bajeti. Kuna bajeti yote imeenda pale, Waziri Mwigulu amesema kiasi fulani kitaenda kwenye kushughulikia katiba. Kwa hiyo kama ni wasomi wanajua kabisa katiba imepita bajeti hata ya juzi 2021/22 haina neno la katiba. Hakuna fungu hata senti 5 imetengwa kwa ajili ya kwenda kushughulikia masuala ya katiba, aidha kukusanya wananchi. Unakuwaje wewe chama cha siasa ambao unajiita chama cha siasa, unakaa unaita wananchi unasema kwamba wanataka katiba mpya? Hiyo katiba ukienda kufanya nini? Tunatoa fungu wapi? Na hao hao ndio wa kwanza kusema serikali iweke allocated kitu kilichopeleka, yani kama wana fungu fulani la kwenda kutumia kufanya labda bima ya afya, kama wana fungu fulani la kusaidia labda wastaafu, liende huko huko, lisiendekezwe kwenye jambo lingine. Sasa leo wanataka serikali tena iende kwenye katiba, ina maana wanataka serikali ivunje katiba yetu, alafu wao tena waje warudi kwamba inakuwaje imekuja kuweka swala katiba ambalo halipo kwenye ilani yenu, lakini pia halipo kwenye bajeti ya mwaka ilivyokuwa imepitishwa. Kwa hiyo sisi kama sisi hatujasema hatuoni umuhimu hivyo vitu, lakini tunaona kwa uhitaji wetu wa sasa hivi tuache kwanza mama alete maendeleo ambayo alikuwa anakusudiwa kufanya, ili jambo la katiba litakuja kwa muda unaotakiwa kuja. Kuna uchaguzi 2025, inaweza kuwa ajenda tu akaja nayo, wananchi wakielewa chama kitakachokuja nayo ajenda itaendekana, lakini hatuwezi tukaleta katiba katikati ya temu ya rais ambaye kwenye ilani yake hakunadi hicho kitu. Naomba tumalize hilo jambo la katiba. Sisi hadi sasa hivi tumesimama hapa hivi chama cha TLP sasa mimi nikiongea kama mwenyekiti wa vijana, kwa sisi kama vijana tumejaribu kuona kabisa kabisa mama kwa hii miaka, kwa hii miezi mitatu amejitahidi sana. Leo hii mimi chama changu kilimuunga mkono yeye kwenye nafasi ya urais. Umeelewa? Laiti kama angekuwa amefanya vibaya nisingekuwa na nguvu hata kuongea hapa jambo lolote kuhusiana na mama. Lakini amefanya vizuri sana. Amejaribu kuleta, amejitahidi sana kuleta utawala wa sheria huo anaotaka. Umeelewa? Ameangalia kama kesi hazijakaa vizuri. Tumeona kesi nyingi ambazo hazina uhalali. Mama ameshauri kama kuna kesi haina ushahidi wa kutosha zifutwe. Ameenda kwenye watu wafanyabiashara, unaona mama ameenda Kariakoo katembelea, unaona ameona sehemu, ameangalia, amekutana na wafanyabiashara wana changamoto gani, vile vitu vinavyozuia amevitoa watu wafanya biashara. Mama tumeona sasa hivi anafanya anakuza nani diplomasia nchi yetu. Juzi mmeona alikuwa Msumbiji, juzi nani mwezi uliopita kule alienda Kenya. Tunajua kabisa kule kote analeta mashirikiano, na hadi sasa hivi ninavyoongea ushirikiano wetu na Kenya umekuwa ni mshirikiano mzuri sana. Mimi nakumbuka siku mama ameenda Kenya kuhutubia bunge la Kenya, hata vijana wa bodaboda ulikuwa ukienda mtaani wanasikiliza ile speech, kwa sababu tulikuwa tumefika sehemu ambako watu waliona kama sisi ujirani zetu tukae vizuri. Kwa hiyo sisi kwenye hii miezi mitatu tunampongeza sana. Tunachotaka kumshauri mama yetu aendelee na msimamo huo huo, asikwamishe na kitu chochote, aangalie taifa linataka nini. Kama mtu anataka kufanya kitu chochote amekosea, tumsahihishe.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755 017 073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.